Kwa hiyo mama, hili swala la Nice wewe kufanya haya yote anayoyafanya unaona ni swala dogo?
Mimi sitaki kujua kama ni kubwa au ni dogo. Ninachotaka kujua mimi nini kinaendelea kuhusu hiyo kesi. Kuhusu hilo swala lenu, nyie ni watu wazima, amueni cha kufanya.
Hii siri, ni siri ya Huba, nimejificha kwenye kivuli cha siasa.
Ina maana
Hii siri, ni siri ya Huba, ni siri inayotetemesha moyo.
Karibu sana ndugu.
Ni zaidi ya miezi 2 toka nimekupa jukumu la kusimamia kesi yangu. Mpaka sasa haujanipa feedback yoyote. Unaniona mimi ni mpumbavu, si ndio?
Ah, lakini nilikuomba siku 2.
Leo inakwenda siku ya 4. Umeshanipigia simu kuniambia chochote kinachoendelea?
Nilipanga nikupigie leo.
Ulikuwa umepanga unipigie, si ndio? Wewe umepanga sasa hivi, usitaki kunidanganya.
Okay, sikiliza bro. Umekuja ofisini kufuata majibu ya kile kinachoendelea. Kazi yako nimeshaifanya asilimia 90, imebakiza kidogo tu. Ila kuna kitu inabidi tufanye.
Kitu gani?
Nishafanikiwa kuzipata dokumenti zote. Kilichobakia ni kubadilisha majina tu. Nahitaji uniongezee milioni 2.
Mbona unanikodolea mimacho? Umeongea na mama? Sinaongea na wewe lakini.
Unaweza kuniambia mmeongea nini na mama?
Kwani ulivyoondoka hapa nilikwambia nini? Au hukuamini?
Okay. Nenda kachukue vitu vyako na urudi nyumbani. Siwezi kuishi na wewe hapa.
Nenda wapi sasa? Kaka, unanifukuza nadhani nitaondoka? Pole sana kakaangu. Nitakuganda mpaka hatua ya mwisho. Na hivi tunavyoongea, nimejipanga. Yaani nitahakikisha unaingia hadi kwenye line.
Okay. Sawa. Nitakuacha uishi mwenyewe hapa.
Subiri. Sasa unaenda wapi?
Mimi nitaenda kokote nitakapokwenda. Naomba uniachie.
Mimi siwezi kukuachia. Kokote utakapoenda, mimi nitakuwa na wewe.
Sitachoka
Sitaki kuongea sana. Nimeshachoka. Sijui kama unanielewa vizuri. Naomba uniachie niondoke. Usije ukaniletea kesi ya mauaji sasa hivi.
Unataka kuniua kisa na kupenda?
Nina siri ya huba inanishinda kuificha. Huba, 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 siri ya huba, love and pain.
Kaka, mimi nakuonea huruma jinsi mapenzi yanavyokutesa. Ndio maana mimi najitahidi kuhakikisha nakupa mapenzi ya dhati kutoka kwangu.
Sina shida ya mapenzi yako ya dhati. We ni mdogo wangu Nice. Ni ndugu yangu. Na siku zote utabaki katika hiyo nafasi na sio vinginevyo.
Siri ya huba moyoni mwangu imenifanya kuwa mfungwa wa maumivu.
Umenielewa vizuri?
Kwa hiyo huwezi hata kunitamani? Au wewe ni Anisi?
Mimi mwenyewe ni mtumishi wa Mungu na nimetumwa kwako kwa ajili ya kuinua kiuchumi.
Kufuatilia tamthilia hii, pakua app ya PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Au wewe ni Anisi?
Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito, nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha. Hii siri ni siri ya huba, nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako.
Hizi document nimezipata kwa jasho na damu. That's why I need 2 million, bro.
Sasa nakutumia milioni 5, lakini nahitaji hizi document unikabidhi sasa hivi.
Okay. Fanya muamala basi.
Nisikilize. Kuanzia leo nimekutoa kwenye kusimamia kesi yangu. Nimeshapata wakili mwingine ambaye ataweza kusimamia hii kesi.
Kivipi sasa? Wakati kesi inatakiwa nimalize mimi?
Nilikupa muda ukashindwa kumaliza. Kwa hiyo sina time ya kusubiria wewe tena.
Duma. Yaani ndio uniamini kiasi hicho?
Nimesha kuamini vya kutosha. Ila uvumilivu wangu umefika.
Okay. Vipi kuhusu malipo yangu ya kazi ambayo nishaifanya?
Kwa hiyo milioni 5 ambayo nimekupa, umeona ndogo? Acha ujinga.
Duma. Ha? Ah.
Kaka, Nimekuchunguza kwa muda mrefu sana, ila sioni dalili yoyote. Kama wewe ni mgonjwa, sema tukupeleke hospitali, usione aibu.
Nice.
Tulia nikwambie ukweli. Haiwezekani kila mwanamke anayekuja kwenye maisha yako anaondoka. Utakuwa una tatizo.
Mimi sina tatizo lolote. Na kama unataka kuamini hilo, waulize wale niliodate nao.
Najua huwezi kusema ukweli, ila kutakuwa kuna tatizo.
Sawa, tufanye kwamba mimi nina tatizo. Naomba uniache. Wewe hayakuhusu.
Kwa hiyo ni kweli kakaangu, hauna nguvu za kiume? Eh? Hamna. Eh? Eh.
Sasa mimi ndo naenda hiyo.
Ndo safari tena.
Ya, nakuachia nyumba. Kwa hiyo kwa chochote kile ambacho kitatokea utanipigia simu.
Haya, sawa. Safari njema bwana.
Basi poa.
Haya, wasalimie.
Haya.
Au wewe ni Anisi?
Vipi, uko poa?
Siko poa.
Shida nini?
Vipi kuhusu kesi kwanza?
Naifanyia kazi, muda wowote nitakupa majibu.
Utanipa majibu na sio matokeo tena. Wewe mbona sikuelewi?
Okay, sawa, nitakupa matokeo, ila leo nimekuja hapa sababu nimekumisi, afu muda hatujaonana.
Hebu kwanza kuna kitu naomba tukubaliane.
Kitu gani?
Si umesema dokumenti unazo?
Eh.
Naomba unipatie hizo dokumenti.
Sawa, lakini sijaja nazo, ziko nyumbani.
Zifate, mimi niko nakusubiri hapa.
Nahisi tungemaliza ili swala la kumisiana, then tunaenda nyumbani tunachukua document.
Siwezi kufanya chochote kama hakuna dokumenti.
Fa, umekuwaje hivyo? Mbona hivyo?
Sitaki kuendelea kubishana na wewe. Kama hamna dokumenti, basi.
Lakini Fa, unajua eh?
Hii siri, ni siri ya Huba, ni siri inayotetemesha moyo wangu.
Nimemkuta Nice.
Wewe mbona unaonekana huna adabu? Yaani umekuja hapa hata kunisalimia huwezi?
Hilo swala ungemwambia mwanao. Kama leti angeanza kuniheshimu mimi, na mimi ningepata nguvu ya kuheshimu wewe.
Kumbe wewe kijana huna adabu kiasi hiki. Mimi nilifikiri una heshima, kumbe ni mpuuzi.
Mama, mimi akili yangu imeshafikia mwisho kabisa. Yaani mwanao kanifanya mimi sijui nipongolala, sijitambui, sina akili vizuri kichwani. Nimemfanyia kila kitu, lakini mwisho siku kaishia kunilipa mabaya. Na jana tu tumetoka kuweka miadi ya kuonana, lakini mpaka sasa hivi hajaniambia chochote na hata sijui yuko wapi.
Sasa hayo masuala ya miadi mlioahidiana, mimi inanihusu nini?
Yanakuhusu kwa sababu ni mama yake.
Naomba utoke nyumbani kwangu. Tena ufanye haraka kabla sijafanya maamuzi. Toka!
Naondoka. Ila unajua kinaenda kumtokea nini mwanao? Subiri matokeo.
Oh, maumivu yangu, yeah. Sijui ni nani wa kuyafuta. True, true. Kila ninayemwamini ananiacha njia